Piga kelele wala usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uambie watu wangu makosa yao na Yakobo dhambi yao. Mtu wa Mungu, duniani unapita, na kama unapita, unahitaji kumwambia mtu mwovu acha uovu. Kwa nini? Ezekiel anasemaje? Anasema kwamba ikiwa kuna mtu mwovu ambaye anafanya uovu na usipomwambia ule uovu wake anaofanya, na huyo mtu akifa katika ule uovu, damu yake nitaitaka mikononi mwako. Kwa hiyo ili kuondosha damu za watu zisiwemo mikononi mwako ni kupiga kelele na kuwaambia watu mnachokifanya si chema. Sikiliza, mtu yeyote anayewaza ukombozi, basi watu waovu humtafutia jina baya na kumpa hilo jina ili wapate kumwangamiza. Jiulize, kwa nini wakati wa Gaddafi, oh, huyu gaidi, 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 gaidi. Lakini leo hii yako wapi? Walibya wako wapi? Yaani kwa sababu ya masilahi ya watu wachache mno. Hayo ndio yanayowafanya watu wengi waanze kuunga mkono. Yaani unapewa labda 2,000 au lita ya pombe au nini, inakufanya ulie siku zako zote. Ndugu, jiweke mbali ama jitenge mbali na uovu. Wewe ishi maisha ya kumpenda Mungu. Sisi watu wa Mungu tumepewa jukumu moja tu la kuwasaidia watu ama kuwaambia watu makosa yao na dhambi yao. Dini safi ni nini? Dini safi ni kwenda kuwatazama yatima na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Ukishajilinda na dunia pasipo mawaa, unarudi kwenye Isaya 50, Isaya 1:17. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa. Sio kwa njia ya maombi na kupiga magoti, watu wa Mungu, hapana. Wapo akina Danieli waliambiwa sujudieni mara hii tu, mtakaposikia sijui ngoma na nini na nini, sujudieni. Kina Danieli wakasema hivi, yaani tusujudie sisi kula chakula, tusujudie mshahara kwa ajili ya uharibifu huu? Wakaamua kupinga kwamba hapana, hatutafanya hivyo. Na ni kweli basi unakuta hawa watu wa Mungu waliweza kusimama vizuri mpaka mfalme akasema, ah, hii kweli kabisa. Na wewe nakwambiaje? Simama na ukweli wa Mungu. Ukisoma mafundisho vizuri kwenye Biblia utaelewa kuhubiri si kusema utakuwa kichwa wala sio mkia. Kuna vitu vya kuongea hapo. Wasaidieni walioonewa ndugu.